Hey, mambo vipi? Karibu sana katika YouTube channel yangu. Katika video hii ya leo nitakwenda kufahamisha hatua kwa hatua namna gani ya kuweza kudownload Google Drive katika kompyuta yako, na baada ya kuweza kudownload na kuona jinsi gani ambavyo utainstall na utaweza kutumia. Hii itakupatia wewe folder ambayo utakuwa na uwezo wa kuhifadhi files na folder zako ndani yake, ambazo hizo folder na files utakazoziweka humo moja kwa moja zitakuwa zinahifadhiwa katika Google Drive yako, katika Google account yako. Na ikitokea kompyuta yako imeleta shida, imeharibika mfano, ama imeibiwa, basi moja kwa moja una uwezo wa kupata hizo files na folder ambazo uliziweka ndani ya hiyo folder ya Drive katika kompyuta yako. Utaingia tu katika Google account yako na kuingia katika Drive na utazikuta folder na faili ambazo zitakuwa zimehifadhiwa katika cloud, na utaweza kuzirudisha katika kompyuta yako nyingine ama hiyo kompyuta ambayo utakuwa unafanyia kazi na kuendelea na kazi zako. So hii itakusaidia sana wewe katika kulinda zile files zako za umuhimu na dokumenti zako na mambo mengine mengi. So moja kwa moja tuweze kuoneshana namna gani ya kuweza kuipata hiyo online backup moja kwa moja katika kompyuta yetu. Baada ya kuweza kufungua browser yako ambayo unaitumia mara kwa mara, kama ni Google Chrome ama browser yoyote ile, fungua Google Drive, na ili uweze kutumia Google Drive uwe tayari una Google account. So baada ya kuweza kuconnect browser yako na Google account, utafungua Google Drive. Nadhani Google Drive nimeshafahamisha, kuna tutorials za kutosha jinsi gani ya kuweza kutumia Google Drive from the scratch, toka unafungua browser hadi unaweza kuipata Google Drive na kuweza kuitumia. Unaweza kwenda kuangalia video hizo ambazo nilikwisha fahamisha na nimekuwekea linki katika description. Unaweza kuclick na kwenda kuangalia video moja kwenda nyingine na kujua jinsi ya kuweza kutumia Google Drive. Leo kipengele ambacho kimetuleta ni jinsi ya kudownload Google Drive katika kompyuta yetu. So baada ya kuweza kuifungua Google Drive yako itaonekana kama hii ya kwangu inavyoonekana. Na hapa ukija huku chini kabisa upande wa kushoto kuna hii pop-up hapa imeleta ujumbe ikituambia get drive for desktop. Halafu kuna button ya download. So una uwezo wa kukliki hapo uka download moja kwa moja, lakini wacha tu imagine kuwa hii pop-up wewe hupo nayo ama uliifunga hapa bahati mbaya na haipo. Kama haipo basi njoo zako huku upande wa kulia juu kabisa, click katika setting hapa, zitashuka option tatu na utachukua hii get drive for desktop. Click hapo na moja kwa moja itakuleta huku ambapo utapatiwa Google Drive kwa ajili ya kompyuta yako. Ita download na itakapoingia katika kompyuta yako uta install, then utakapo install utakuwa na uwezo wa kufanya two-way sync. Two-way sync hii inavyofanya kazi, endapo utaweka kitu chochote ndani ya hiyo folder yako katika kompyuta yako, basi moja kwa moja kitakuwa uploaded katika Google Drive, na endapo katika Google Drive utaweka kitu, basi utakiona katika hiyo folder yako. So download Drive for desktop, uta click button hii na kama unavyoona inaingia hii hapa, sio kubwa sana, ni MB 184. Utaisubiria hadi kuweza kukamilika, kuweza kudownload hiyo setup na baadaye tutaweza kuinstall. Okay, nadhani tayari setup yetu imekamilia, imeshaingia yote na tayari kwa ajili ya kwenda kuinstall. So nitaifuata mimi ilipo setup yangu katika kompyuta yangu, na ili kuweza kuinstall una double click tu mara mbili na itaweza kufunguka setup yako kwa ajili ya kuweza kuinstall. So na kama hivyo ambavyo unaona tumeletewa box hii ya kuweza kuinstall. Kwa hiyo utatick hii ya kwanza na ya pili unaweza kutiki hivyo hivyo, then install. Google Drive successful installed. Tayari tumesha install Google Drive katika kompyuta yetu na tayari kwa ajili ya kuilaunch. So nita launch. Kulaunch ni kuweza kuifungua baada ya kuweza kuinstall, unaweza kuifungua hapo hapo ukaona. Okay, welcome, get started, sign in. Nita sign in kwa Google account ambayo nahitaji kuitumia katika Google Drive hiyo. Okay, sign in. Success, tayari nimeshafanikiwa ku sign in. Nikija tena katika Google Drive yangu to continue finishing sign in. Kwa hiyo acha tuweze kuisubiria iweze kumalizia hapa baada ya kuweza ku sign in katika browser yangu huku, na tayari inamalizia katika hii application yangu hapa.
So kama hivi ambavyo unaona, kwa mara ya kwanza itakubidi uweze ku set up hiyo Google Drive yako, kuweza kupangilia unahitaji folder gani ambayo ichukuliwe ihifadhiwe katika Google Drive yako. Chochote ambacho utakiingiza humo kihifadhiwe katika Google Drive yako. Kwa hiyo hapa kuna desktop, unaweza kuifanya desktop yako ihifadhi vitu vyake katika Google Drive iwe kama ndio online backup yako. Kwa hiyo chochote kile ambacho utakiweka katika desktop kitahifadhiwa na utakiona katika Google Drive yako, au documents ama download folder yoyote ile ambayo unahitaji. Lakini pia unaweza ku add folder, ukatengeneza folder wewe mwenyewe unahitaji kuiweka wapi. Mfano mimi nahitaji kuweka katika desktop folder hiyo ambayo nitaitengeneza, ambayo nitaiita Google Drive. Okay? So folder hii vitu vyote ambavyo nitaviingiza humu ndani vitakwenda kuhifadhiwa katika Google Drive yangu. So nita select folder ambayo inapatikana katika desktop. Baada ya kuweza kuiselect folder niliyoitengeneza, click next. Option ya pili ni kuweza ku-add backup kwa ajili ya picha zako. Kwa una uwezo wa kuchagua hapo unahitaji folder gani ambalo utakalohifadhia picha zako ziweze kufanyiwa online backup. Kwa mimi nitatengeneza folder jingine hapa, nitaliweka hapa hapa katika desktop ambalo nitaliita Google Photos. Kwa hiyo humu naweza nikaweka picha zangu na vitu vingine, dokumenti zangu, na pia nalo likahifadhiwa katika online backup yangu ya Google Drive. So select folder kama hivi, click next. Baada ya kuclick next, unaona tulivyoambiwa this folder will sync to Drive and back up to Photos. Kwa hiyo folder hizi mbili ambazo tumezichagua zitaweza kufanyiwa sync katika drive yetu na kubackup. So tayari fresh, hakuna shida yoyote. Nahitaji mimi folder hizi tu ndizo ambazo ziweze kufanyiwa online backup, ziweze kuhifadhiwa chochote kile ambacho nitakiingiza humu kipatikane katika Google Drive yangu. Issue yoyote ikitokea, mimi just ni kukimbilia tu katika Google Drive yangu baada ya kuweka Google account yangu katika device yoyote ile, na nitaweza kuona vitu vyote ambavyo nimevihifadhi kupitia katika folder hizi mbili. Okay, click next. So option ya mwisho ama hatua ya mwisho katika kuset up hiyo Google Drive yako katika kompyuta yako inakwambia hapa, your drive files are just a click away in the File Explorer. Your file will show up in the File Explorer without taking up hard drive space. Kwa hiyo file zako ambazo zimo ndani ya Google Drive zitaonekana katika File Explorer bila hata ya kuchukua space yoyote, kwa sababu tayari zipo katika cloud. Zitakuwa zinaonekana katika File Explorer yako ya kompyuta yako, lakini bado hazitochukua space yoyote, just zitakuwa zipo katika cloud katika Google Drive. So uta click next hapa, hamna kikubwa. Then baada ya hapo tumeletewa sehemu ya kumalizia tena, make important files available for offline use. Unaweza kuweka file nyingine ambazo zina umuhimu na unahitaji kuzitumia ukiwa offline, ziwe zinafanya kazi offline, kwa sababu hii inaweza ikawa huna internet kwa muda huo na ukakosa faili fulani kuziweza kuzipata, lakini utakapoweka faili fulani ambazo unazitumia mara kwa mara offline bila kuwa na internet, utakuwa na uwezo wa kuzitumia hizo files. So unaweza ku right click katika file ama folder na ukachagua unahitaji kuiweka offline. Achana napo kwa sasa hapo, click open drive na utakuwa tayari umemaliza kuset up ile Google Drive katika kompyuta yako. Kwa hiyo utakapokuja katika Google Drive yako, katika hiyo Google account uliyoitumia, ukija katika hii sehemu ya computers, utaweza kuona ile laptop yako folder ambazo umeziweka ziweze kuzihifadhi zile files na folders zitakazokuwemo humo ziweze kuonekana hapa, files na folder. Kwa hiyo kwa mfano nikirudi tena katika desktop yangu, wacha nikuoneshe desktop yangu hii, niliweza kutengeneza hili folder la Google Photos na folder la Google Drive ambalo nikiweka kitu kiweze kuhifadhiwa katika Google Drive yangu kama ndio online backup yangu. Kwa mfano nachukua hii picha hapa naiingiza humu katika Google Drive folder langu hili. Umeona imo ndani humu ya hii folder yangu ya Google Drive. Na kumbuka folder hii tuliweza kuifanya iweze kufanywa backup na hii Google Drive yetu tuliounganisha katika kompyuta yetu. So sasa hivi nikija katika Google Drive yangu, angalia, umeona picha naikuta imo huku katika sehemu hii ya computers ndani ya laptop yangu, naikuta hapa katika folder la Google Drive, naikuta green app.jpg, ndo hii ambayo tumeingiza kupitia katika kompyuta yetu. Kwa chochote kile ambacho utakuja kuingiza katika folder hizi mbili, kati ya folder hii Google Drive na folder hii Google Photos, kitakwenda kuhifadhiwa katika Google Drive kama ndio online backup.
Na hiyo tunaita kama ni two-way sync, ambapo hata katika Google Drive yako utakapoingiza kitu hapa katika sehemu hii ya computers, katika my laptop Google Drive folder, ukiingiza kitu hapa moja kwa moja utakuja utakiona katika kompyuta yako katika folder la Google Drive ambalo tumelitengeneza hili. So una uwezo wa kudrag na kudrop. Mfano let's say tufungue hii hapa, fanye iwe ndogo, kisha tuchukue folder letu hili tuliingize hapa. Uploading one item ambayo ni folder hii tumeiupload humu, na kumbuka ipo katika sehemu ya computers laptop yetu ndani ya Google Drive folder yetu. So itakuwa uploaded na itaingia. Itakapomaliza moja kwa moja sisi katika kompyuta yetu, wacha tuweze kuisubiria imalize hapa ku upload. Okay, one upload complete. Kwa hiyo tayari imeshaingizwa folder hii, lakini kumbuka imo ndani ya sehemu hii ya computers katika laptop yangu ndipo ambapo tumeenda kuihifadhia. Na kumbuka kilichomo humu ndani katika folder hii tunakwenda kukipata katika kompyuta yetu. Kwa hiyo sasa hivi nikiingia katika Google Drive, unaona folder hii hapa imo, na hii kumbuka imetoka kule katika Google Drive moja kwa moja. Hatukuchukua katika kompyuta na kuingiza katika folder hili. No, tulichukua folder hili na kuingiza katika Google Drive yetu katika browser, na kama unavyoona inapatikana pia katika folder hii. Kwa hiyo unaweza kuwa katika device nyingine ya mtu mwingine ukamuomba uunganishe Google account yako na ufungue Google Drive yako na kwenda katika ile sehemu ya computers pale na ukafungua folder la Google Drive na ukachukua kitu kutoka kwake ukakiingiza mule. Na wewe moja kwa moja ukirudi kwako ukiwasha kompyuta yako kama ipo na internet, ukiingia katika folder hizi mbili ama folder ambayo umeiweka ihifadhie zile files na folder utakazozihifadhi katika Google Drive, basi utaweza kuona ile folder ambayo inatoka kule ulipoichukua katika ile simu nyingine ama kompyuta nyingine. So nadhani umeweza kuelewa namna gani ya kuweza kuweka Google Drive katika kompyuta yako, na hii itakusaidia kuweza kutengeneza online backup na kuhifadhi vitu vyako vya umuhimu na kuweza kuvipata muda wowote na sehemu yoyote ile ambayo unahitaji kuweza kuvipata. So asante sana, like video hii, subscribe YouTube channel yangu. Una maoni yoyote, una comment zozote, weka katika sehemu ya comment ya video hii na usikose video ambayo itafuata. Asante.